Kwa majina naitwa Adrian Amos Mswata, mwenyekiti wa mtaa wa Olevolos. Kwa kweli asubuhi hii tumeamka, tulikuwa na shughuli ya masuala ya eneo la shule ambalo ndo tulikuwa amekuja mwanasheria wa halmashauri ili kutatua mgogoro wa ardhi iliyopo eneo hili na ambayo inatakiwa ijengwe shule, kwa sababu kabla ya hapo walitoa notice kwa baadhi ya watu kwamba wahame, lakini kuna notice ambazo zilikosewa na nyingine ni notice ambazo zinatakiwa zifanyiwe kazi. Lakini tukiwa kwenye jukumu hilo, kwa bahati mbaya tumepata taarifa kwamba kuna mtu amefia ndani. Tumefika kwenye eneo la tukio na kweli tumethibitisha kwamba mtu yule amefariki, na bahati nzuri tulikuwa na mtendaji wa kata pia na viongozi wengi tu waliokuwepo. Tumepiga simu polisi ili angalau waweze kuja kuangalia mwili huu na mazingira ya kifo kwa ujumla katika chumba hicho. Nadhani wao watachukua hilo jukumu ili waweze kujua ni nini kimesababisha kifo chake.
Kijana na
Kijana anakadiriwa kuwa na miaka karibu kama 30. Na mwingine ambaye analala naye humo ndani, na huyo kijana ameamka asubuhi akatoka, lakini bila kujua kwamba mwenzake amefariki, kwa sababu yeye huwa analala kwenye kochi, alafu pia na ninavyoambiwa hana akili timamu kwa ujumla, kidogo kama na utindio. Kwa hiyo alivyoamka akaenda kwenye shughuli zake, na mwenye nyumba nadhani alivyoona kwamba mlango uko wazi kabidi, na kwa sababu alikuwa na shughuli zake za kuteremsha soda, akasema alibidi amwamshe ili angalau amsaidie katika jukumu hilo, lakini alivyojaribu kumwamsha akakuta haamki, na kuangalia akaona kwamba amefariki.
Hili tukio lilivyotokea ilikuwa ni usiku kwenye saa 7 hivi, walikuwa na wenzake hapo wanaangalia picha na nini picha hapo, wakatoka kaenda kulala, kwa sababu huyu aliyofariki alikuwa ni fundi wa tiles. Kwa hiyo mimi nikawa nimemuomba anisaidie kwenda na kijana wangu kufanya naye kazi kule. Sasa akaniambia bana, kwa sababu hii kazi tutaondoka asubuhi, kwa hiyo naomba sisi tutapumzika hapa mpaka asubuhi ili tuondokee hapa hapa. Basi wakawa wameingia hapa ndani, wakawa wamepumzika na huyu mwenzake, wakawa wameendelea kuangalia TV hapo ndani na huyu kijana wangu wa kazi hapo ndani. Sasa wakati wakiwa hapo wakalala, walipolala sasa sisi tulikuwa bado tuko macho pale ndani. Basi tukawa tumekaa pale. Sasa asubuhi, kwa sababu kuna tatizo la hii sehemu, hii maeneo yetu hapa kuna tatizo hapa. Kwa hiyo ikawa sasa nilipopiga simu asubuhi, nani mke wangu mimi alikuwa ameenda hapo kwenye huo mkutano hapo kwa ajili ya matatizo ya nani ya huu uwanja hapa. Basi sasa akaja huyu mtoto wangu wa kike ambaye mwenye duka kule mbele kule, akaja akanigongea ili kwa sababu gari ya soda ilikuwa imekuja. Kwa hiyo nikamfungulia pale, nikampa ufunguo, akafungua duka, akawa anashusha soda pale. Na mimi nikasema ngoja nitoke hapo nimfuate huyu kijana wa kazi ili ni nani aje asaidiane na huyu mtoto wangu wa kike. Sasa nilivyokuja huku nafika pale nani kwenye hichi chumba ambacho anacholala, nikafungua kile chumba. Mbona kakuta tena yule fundi bado, mbona fundi bado hajaamka, bado yuko tu hapa. Basi katika kumtingisha ile namtingisha, namuita jina Raibu, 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 haitiki. Raibu, Raibu, haitiki. Basi kufunua ile sho kumwangalia hivi, kaona mtu itakuwa unaona kama tayari. Ndio ikabidi sasa mimi nitoke tu nimpigie simu ule kaka yake. Basi na nikakuta bahati nzuri na viongozi wa nani walikuwa hapa, wa mwenyekiti, kulikuwa kuna mwenyekiti, kulikuwa kuna mwenyekiti wa Sokoni Wani, wote walikuwa hapa. Ndio bahati nzuri nikapeleka ile taarifa, nikawa nimetoa taarifa pale kwenye huo mkutano pale, ndio tukaja na hao watu wakaja, tukaja nao hapo mpaka watu wale tukawaonyesha hapo. Basi kwa sababu walikuwa wanaangalia picha tu hapo, walikuwa wako mtoa vizuri tu, wale hawajaumia.
Hakukuwa na changamoto muda uliomfuata.
Sasa ulivyopambazuka asubuhi, baada mimi nilivyoamka ndo nikaenda sasa.
Na anaitwa nani tena? Anaitwa nani?
Huyo anaitwa Raibu.
Anza jina, anaitwa
Raibu.
Ana miaka mingapi?
Raibu yani anakadiria kwenye miaka kama kitu kwenye 22 hivi, kitu kwenye 23.
anafanya kazi wapi?